Kwamba yule ni mpumbavu. Kile kisa ukikisoma, anza mstari wa 30 anasemaje? Yaani hiyo ni chronological order inakwenda. Yesu kuna kitu anataka kukizungumza. 30 anasemaje?
Mstari wa 30 nasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje,
Yupi? Yule mwenye talanta ngapi? Ambaye hakuzalisha zile nyingi. Kwa nini anasema tumtupe? Endelea mtu wa Mungu.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Endelea.
31. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ehe, kondoo na mbuzi. Wenye akili ni kondoo, ambao hawana akili ni mbuzi. Jamani, tunaelewana? Mama huyo hapo analala, msaidieni kumwamsha. Sawa eh? Wenye akili ni nini? Ambao hawana akili mbuzi. Sasa nataka tujue sisi humu ndani mbuzi zipo ngapi na kondoo zipo? Kwa sababu tumeanza kule akaitwa mbuzi. Sasa na angekuwa ameipoteza eh? Eh? Angekuwa kenge, angekuwa nini au angekuwa bata kabisa. Sawa. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekea tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika.
Hao walio kondoo. Swali, wangapi wanaweza kumpa mgonjwa anachohitaji bila kuwa na hela? Eh? Ni kana kwamba Yesu anasema wale wenye hela walipoona wagonjwa waliwasaidia, wale wenye hela walipoona wenye kiu waliwapa maji, wale wenye hela walipoona ambao hawana nguo waliwapa nguo, lakini wasio na hela walishindwa kuwahudumia wahitaji, na wao walikuwa wahitaji. Lakini tuanze alikoanza kule, akasema mtu alikuwa na talanta 8, mwingine akampa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Yule ambaye hajazalisha moja ili kabaki moja akaitwa mpumbavu. Na anaitwa mpumbavu kwa sababu hajaizalisha. Ndipo anaendelea kwamba huyu wenye busara hao kondoo walimhudumia Yesu. Mimi nauliza swali, mara ngapi tumewakuta wahitaji na si wenyewe wahitaji? Siku moja ndiposa rafiki yangu nilipata ushuhuda na rafiki yangu ametokea Mwanza, amekuja ameniambia kuna kaaga, wakamwacha yeye kwamba imeleta aibu. Hiyo ni kwa hiyo nataka tuelewe kwamba fedha bila hela huwezi kumhudumia Mungu, kwa sababu tulipowahudumia walio wadogo tulimhudumia nani? Na yeye Yesu anasema, nilipokuwa mgonjwa mlikuja kuniona, nilipokuwa na kiu mlikuja kuninipa maji, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula. Wakasema tulikupa lini? Sasa hao wadogo mliowahudumia, hao wahitaji mlinihudumia mimi. Na ndio maana nikamwambia, without money you can't service God. And if we can't service God, God can service you. That's a big question. Kama huwezi kumhudumia Mungu, yeye Mungu anakuhudumia wewe. Endelea mtu wa Mungu, tuone Mungu kwa wale wasiomhudumia yeye anafanyaje?
Anasema, nalikuwa mgonjwa, Mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Kwa kadri ulivyomuona muhitaji ulimtendea Yesu, ulimhudumia Yesu. Sasa unapomhudumia Yesu, Yesu pia anasemaga asante. Sasa what if siku moja Yesu akasema asante? Itafunika mbaraka zaidi. Endelea.
Mstari wa 40. Mstari wa 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Hebu koma kidogo hapo. Waliolaaniwa ni watu gani? Mbuzi ambao wanafanyaje? Hawamhudumia Yesu. Nilipokuwa kifungoni hamkuja kuniona. Ukiendelea kusoma hapo anasema, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Nilipokuwa na kiu hamkuniletea maji. Nyie nendeni, hamna faida. Au atasema njooni kondoo ni wale waliokuwa wanakuja kanisani kila siku. Kondoo ni wale waliokuwa wanafanya maombi. Ndivyo atasema eh? Kuna tabia ya kifalme, tabia ya waliokuwa tayari ni watoto wa Mungu, ndio ya kuja kanisani, ya kusali. Hatusali kutafuta ufalme wa Mungu, hatufanyi maombi kumtafuta Mungu, hatutimizi amri 10 kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Bwana. Hapana, tunayatimiza matakwa yenye tabia zetu kama tulivyo. Yaani sisi tu watoto wa Mungu tayari, na watoto wa Mungu wanapaswa kuishi kwa namna hii. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Kwa tunatunza Sabato kwa kuwa watoto wa Mungu tunapaswa kutunza Sabato. Hatutunzi Sabato ili tuwe watoto wa Mungu. Umeeleweka vizuri? Nataka kusemaje? Unapotenda dhambi, unapoenda kuungama dhambi, ukishasema Mungu, mimi ni mdhambi sana, nimetenda dhambi, naomba unisamehe, ombi lako limekosea sentensi. Wewe ukijiita mdhambi hufai kwenda mbinguni. Mimi nielewa vizuri. Wewe unatakiwa kusema mimi mtoto wako nimefanya nini? Wewe ni mtoto wa Mungu, ila mtoto wa Mungu aliyeasi. Kwa hiyo unarudi kutubu. Jamani, tumeelewana? Hebu niwapeleke mbali kidogo, muione hii. Muione hii ninayotaka kuzungumza na nyinyi. Twendeni, sitasoma ili muda wetu usiende sana. Naweka tu utambuzi sababu tutaongea sana. Tuione hii. Ndiposa unakumbuka kile kisa alichokitoa Yesu. Mtu mmoja alipomwendea Yesu akamuuliza, ni nani ambaye ni jirani yangu? Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako kama. Kwanza jirani yangu ni nani? Akatoa mfano, kulikuwa na mtu mmoja akipita na wanyang'anyi wakaja wakampiga akamwangusha, sio? Akapita nani? Jamani, nimesema mchangamke. Hebu mkichangamka na mimi nitachangamka, sawa eh? Kwa hiyo jibu tu kwa kufurahi. Hela tutafundishana hela. Ngoja mjenge kwanza mtazamo, sawa eh? Nyie msijali. Mimi ni daktari wa fedha, hela tutafundishana tu. Sawa eh? And nimekuwa satisfied kuwa public financial educator. Yeah, kwa hiyo niko satisfied. Kwa hiyo tutafundishana hiyo, sawa eh? Haya, akapita nani?
Akapita kuhani. Kuhani alipomuona mnyang'anyi amepigwa pale ameanguka, akapita kando. Waliofuata kama nani? Mlawi. Naye mtu amepigwa, anaomba msaada, yeye akafanyaje? Akapita kando. Waliofuata nani? Msamaria akafanya? Akamtazama, akamwonea huruma, akamhudumia, akashusha majeraha yake, akampandisha kwenye punda, akampeleka mpaka wapi? Kwenye nyumba ya wageni, akamwambia mhudumieni, kitakachohitajika nitakuja nifanye namna gani? Nilipe. Mimi niwaulize swali. Kama ndiposa yule Msamaria si jambo jema, na tunawafundisha watu wafanye kama yule, angekuwa hana hela, angekuwa na ile jeuri, angekuwa hana punda na yule mtu ni mzito. So sometimes we can read the Bible and escape from the target, tukaivalisha dini na tabia, lakini kiukweli yule Msamaria asingelikuwa na hela asingeweza kufanya yale. Wewe huwezi ukaenda pale rufaa ukamkuta mgonjwa hapo ukambeba ukampeleka ukamwambia mhudumieni, mhudumieni, kesho atakachohitaji nitakuja kulipa, bila condition ya bili. Kama anahitaji kwenda India na ni request ndege impeleke. Unaweza kufanya hivyo?
Hawezi.
Itabidi ufyate mkia kama Mlawi, uende pamoja na Biblia yako na mafungu yako na usabato wako, ufanye namna gani? Uende ukaende kwenye maombi, na pengine umebeba Biblia unaenda kanisani. Lakini twende kidogo. Msamaria alikuwa ni jamii ya watu wa Mungu. Kwa nini Yesu anatoa mfano? Ni anataka kutuambia watu wa mataifa, watoto wasio wake, wamekuwa na busara kuliko sisi, wamekuwa na utajiri kuliko sisi. Sisi tunasema tunaenda mbinguni. Mbinguni, mbingu haikuumbwa kwa ajili yetu wapendwa. Mbingu iliumbwa kwa ajili ya malaika na vingine ambavyo sivijui, kwa sababu najua mbinguni yuko malaika, yuko Yesu na wengine na wazee wale. Najua mbingu iliumbwa kwa ajili yao, lakini sisi mbingu haikuumbwa kwa ajili yetu. Sisi dunia iliumbwa kwa ajili yetu, na hapa ndio kwetu, na ndio maana Mungu anasema tukifa wote, Mungu anafuta kwamba dunia haipo. Sasa kaa katika nchi kwa hapa ndio kwetu, hapa ndio tunatakiwa tumiliki, hapa ndio tunatakiwa ndio tuishi. Mbinguni tutaenda tu kutembea, na mnaoenda wangapi wanaenda? Mbarikiwe sana. Mnaenda lini? Eh?
Siku moja.
Siku moja. Mimi kwa kweli namsubiri Yesu, alisema atakuja kunichukua kunipeleka. Sasa tutakutana na nyie mlioenda, nitawauliza mmepita njia gani kama atanipeleka. Kwa hiyo soma Luka, napomaliza mafungu afu tuende kwa somo. Luka kitabu cha Luka 16. Jamani, hivi mnaniombea kama nilivyosema? Luka 16. Sasa sitasoma kale ka story, lakini niwasimbie kidogo. Niwasimbie kidogo eh. Wewe utanisomea mstari tu wa 8. Sawa? Mstari wa 8 na 9. Yesu akasema kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na wakili wake. Kisha wakili akaambia, wewe wakili, toa hesabu kwa sababu wakili wako huko leani. Wakili akasema, nitoe hesabu, kulima sijui, kuomba nitaona haya, kwa kuwa nipo kwenye position bado. Wewe unadaiwa shilingi ngapi na bosi wangu? 100, andika 50. Wewe andika hivi. Wewe ili atakapotolewa akaribishwe. Sikia Yesu alichosema. Amesemaje Yesu?
Mstari wa 8 anasema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Kwa hiyo wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Hilo unajisikiaje mtoto wa nuru? Yaani sisi watoto wa Mungu, wasio watoto wa Mungu watushinde busara, watushinde akili. Na akili zenyewe ni za kuwa na hela, sio akili wewe za kuwa na hela, ndio ninachozungumzia mimi. Hebu mwambie jirani yako. Mbinguni yupo Yesu, duniani ziko hela. Period. That is it. Mbinguni yupo. Tunapozungumzia mbingu tunazungumzia Yesu. Tunapozungumzia dunia tunazungumzia hela. Na kitu cha pili kilichopo duniani ni government, politics. There is no any place in this world you can live without politics. You can't learn. Yani iko boundaries, sehemu zote government imecover. Wewe unatakiwa kuwa na busara. Niwape mfano mdogo, mfano mdogo sana. Israel si taifa dogo. Eh? Nenda kasomeni ile taifa. Kataifa kadogo, watu milioni 10. Israel hajajiunga kwenye shirika ambalo lina control nuclear duniani, lakini yeye ametengeneza NATO. Israel sio mjumbe wa NATO, lakini NATO, Israel akipigwa NATO wanakusanyika wanakaa. Yaani yeye amejiposition mahali hivi, kila mtu yani yeye ni kama yeye ndio Amerika yani yeye hivi. Hebu kafuatilieni vizuri. Ndicho Yesu anataka kusema kwenye Luka 16. Umejiposition wapi na unafanya nini? Ndio maana watu sema China inakuja juu, China inakuja juu. Mtu mmoja nikamcheka nikamwambia hivi, China hata awe na hela mara 10 zaidi ya Marekani hawezi kuwa namba moja. Unajua hilo pia? Haiwezekani. China hata angekuwa na hela, yaani Marekani awe na bilioni 1, China awe na bilioni 10. Kiongozi ni nani?
Marekani.
Marekani ndiye atakuwa na hela nyingi kuliko China. Why? China hana shirika la Umoja wa Mataifa. Marekani anaweza kuilimit dunia kwa sababu ana mashirika mengi, ameshafanya ukiangalia tu hela yake inatumika duniani kote, ana mashirika ya Umoja wa Mataifa, ana shirika, yani yeye amesha control hivyo vitu, na ndio kumtoa pale inakuwa. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe uwe na position. Mtu aliyesimama hapa na mtu aliyesimama hapa wakiwaambia waruke, hawezi kuruka urefu sawa. Kwa sometimes usiangalie wingi wa hela, sometimes uangalie hekima inayokuhitaji wapi ukae. Nikiwa namaliza mambo ya Biblia, Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri sana hii. Si watukani ila imetukana yenyewe. Ngoja nisome tu siku moja hivi. Hivi kuna mtu aliwahi kusema anafungua Biblia sana nisome tu siku. Na mzee wangu hapa ndiye atanisomea. Yeye atasoma na kutafsiri. Mimi nataka nisome tu. Unajua mzee, nisomee 21 mstari wa 20. Wewe nikupe maiki hii waisikie. Afu utaitafsiri. Hiyo ni lugha Biblia ya habari njema, good news.
Mstari wa 20. Mithali 21 mstari wa 20. Anasema wise people live in wealth and luxury, but the stupid people spend their money as fast as they get it.
Tafsiria. Mzee mbona anacheka?
Anasema watu wenye hekima wanaishi kwenye utajiri na raha.
Mzee, samahani kidogo. Wewe tafsiri sisi. Wewe tafsiri tu mzee. Luxury ni utajiri.
Wealth ni utajiri.
Wealth ni utajiri.
Wealth ni utajiri.
Luxury, yes, ni wealth ni luxury.
Wealth ni luxury. Luxury ni anasa.
Yes, starehe.
Au starehe.
Yes. Kwa hiyo watu wenye hekima huishi kwa utajiri na starehe.
Na starehe.
Watu wenye hekima. Sio mimi, Biblia.
But the stupid people
Watu wapumbavu
spend their money as fast, wanatumia hela yao haraka kama walivyopata.
Yaani wakipata tu hela wanaitumia haraka sana. Hao ndio wapumbavu. Mithali 21 mstari wa 20. Jamani, leo nimesema tunajenga tu ili tutakapoenda huko mbele muwe mnanielewa. Tuko pamoja eh? Wise people, watu wenye hekima huishi maisha ya utajiri na nini? Na anasa au starehe. Kwa unamkuta mtu amenunua gari yake ya kifahari, amejenga nyumba yake na nini, unakuja unahubiri watu, hey, hey, hivi vitapita, msiangalie, hey. Hey, hey, unajua, hey, nyumba kubwa, hey, hey. Mwambie, hey, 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 hey. Unahubiri umaskini au unamaanisha nini? Unaweza kujifariji kwenye Biblia kana kwamba umaskini, unajua tunaenda mbinguni, unalala kati, unatumia na mfano wa Lazaro na matajiri. No, sio kweli. Hata leo mmejenga hii kanisa, mngekuwa tuna maombi bila hela, sijui kama ingefika. Hata Yesu ilifika wakati Yesu ilishindikana kabisa kuishi hapa bila kutumia hela. Hivi unajua ilishindikana mpaka akaona akachukua hela kwenye samaki. Kuna siku akamtoa mtu akavue samaki achukue hela mdomoni, sio? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watu wangu, hela ni swala la kiroho. Utajiri ni kitu serious ambacho kila mtu hapaswi kulala bila kufikiri anawezaje kuwa tajiri. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ni kuwafundisha tu na kuwaelekezea namna ya kupata utajiri. Na sijui muda utatosha kiasi gani, nitaelekeza kidogo namna ya kutafuta. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha namna ya kutumia, kwa sababu, na hapo ndipo niliamua nibobee, kwa sababu niligundua tatizo letu sio utafutaji, tatizo letu ni matumizi. Kwa mfano, sawa, sasa hizi ni mwezi wa 6 na mwezi wa 7 unakuja na mwezi wa 8 unakuja, si tuko mbele? Dada, umeolewa? Hapana. Unaishi nyumbani? Brother? Hujaoa brother? Nani ameoa hapa? Namuomba bali na mzee. Ehe, mtu wa Mungu pale. Ubarikiwe sana. Brother ameoa. Njoo ukae hapa. Sasa nakutumia kama mfano, uje ukae hapa. Sasa umeingia dakika ngapi zilizopita?
Dakika 10.
Dakika 10. Kwa mzee alipokuwa anasoma fungu ulipata context. Sasa nataka niwaambie hekima namna inayokwenda. Sawa?
Ameoa. Sasa nataka tumuulize maswali. Sasa tutakukela kidogo.
Sawa.
Kama uko tayari useme ndio.
Nipo tayari.
Uko tayari? Tutakukela kidogo.
Sawa.
Huyu hapa ameoa. Tunaanza kumuuliza maswali. Sawa? Mwaka huu mpaka mwakani utatumia kilo ngapi za mchele? Hujui. Yaani kama hujui unasema sijui.
Sijui.
Okay. Mafuta tutumia lita ngapi?
Sijui.
Mahindi tutumia debe ngapi?
Debe kwa mwaka natumia debe 14.
Debe 14 kwa mwaka unatumia. Okay, umeshanunua
Sasa hivi niko
tayari yako. Basi sawa. Na unategemea mwaka huu itakapokuwa tarehe 31 mwezi wa 12 unategemea kuwa na shilingi ngapi? Yaani ukisha mwaka ukashaisha, yani unategemea kuwa na shilingi ngapi? Hajui. Jamani, kama huyu hajui, unataka malaika wampe shilingi ngapi? Eh? Haiwezekani. Eti kwa mfano sasa hivi nikwambia utembee kwa muda wa lisali moja, unaweza kufika wapi?
kwa haraka.
Kwa haraka
Kuanzia hapo naweza nikafika 88.
unaweza kufika 8. Amesema nikimwambia atembee kwa lisali moja anaweza kufika 8 8. Na wewe
Kabu.
Eh?
Kabu.
Kabu. Na wewe Kabu. Umewasikia hawa majibu yao? Aliyewaambia uende Kabu nani? Eh? Kwa nini unaelekea Kabu? Nini nasema kwamba unaambiwa kimbia lisali moja, unaanza kukimbia kokote unakokwenda, huna unakoenda. Kwa hiyo kokote utakuwa umefika, kwa utakuwa umepotea. Wewe umezaliwa uishi miaka 70, haujui unatafuta nini, yaani wewe unakula tu ugali na maharage na nini na kuamka, utakapojenga ndio hapo hapo, muda ukiisha ndio unakufa. Hivi tunaelewana?
Yes.
Kumbe tarehe 1 Januari unatakiwa kutengeneza malengo kwamba itakapofika mwishoni mwa mwaka kwenye akaunti natakiwa niwe na milioni 5 maybe au 2 au 3. Ukatengeneza malengo. Sasa hizi ungekuwa unaniambia malengo ya mwaka huu nimekamilisha kwa 30%, sababu ziko hivi, au nimekamilisha kwa 50% au kwa 70%, imebaki asilimia kadhaa kwa sababu ya changamoto hizi na hizi na hizi. Nafikiria kukimiza lengo la mwaka huu. Malaika akitokea usiku akakwambia unataka, yani hata mbinguni wanakuwa wanajua wewe unatafuta nini, lakini saizi hawajui. Yaani brother, malaika wako wanakulinda na Mungu yupo, lakini anahitaji nini? Naambia hatujui, hamna anachohitaji. Okay, sawa. Mnaendelea kwa sababu huna lengo. Lakini kama unaondoka, kama kesho utaenda Dar es Salaam, unajua unajiandaa nguo, unajiandaa chakula. Kama utaondoka kwa ndege unajua mimi saa moja nitakuwa nimefika. Kama unaondoka kwa gari unajua nahitaji labda chakula njiani. Kama utaondoka kwa mguu unajua nitalala Iringa. Unakuwa unajua, unajiandaa kiakili, unajiandaa kimatumizi ya muda. Kwa hiyo na sisi tutengeneze malengo. Nasoma kama nisome roho ya unabii. Ili nyie mnafikiri mimi nasema hela. Ndipo yaani wasio na hela na wasiwasi ya kuwakuta mbinguni.
Naam.
Sasa niwaambie, roho ya unabii kuna kitu imesema kama alivyosoma huyu mzee. Nasoma. Anasema yaani roho ya unabii imesema vile vile. Mpaka nilishangaa kwamba hivi roho ya unabii inaweza ikasema fungu. Anasema hivi, wengi naam wengi sana hawajajifunza kwamba wanaweza kupunguza gharama ya matumizi yao isizidi mapato yao.
Hawajifunzi kuchukuliana na hali ya mambo yalivyo, nao hukopakopa na kulemewa na madeni. Hatimaye hukata tamaa na kuvunjika moyo. Hilo sio lengo langu, au hili hapa. Watu wengi walio maskini ni maskini kwa sababu hutumia fedha zao mara tu wazipatapo. Tofauti gani ile mithali? Eh?
Hiyo.
Ni ile ile, sio mzee? Kwamba wise people live their wealth and luxury, but stupid people spend their money fast after they get. Yaani ukikuta mtu anasema nina hela sijui niifanyie nini, kimbia upoteze miguu, huyo hafai. Kikao kikubwa ni namna ya kupata, sio namna ya kutumia. Hela inatakiwa itumike kabla haijapatikana. Yaani kabla haijapatikana ndipo upange matumizi, kwa sababu mimi nasema hela inawezekana kuwa ni kama inalevya hivi. Wewe unaweza kumchukua ndiposa ukawa unampa 100,000 kila siku, unampa 100,000 kila siku, unampa. Ikatokea ukaanza kwa milioni 100, milioni 100, atachanganyikiwa. Atachanganyikiweje? Anapanda bodaboda mahali pa 8,000, akitoa 10,000 bodaboda anahangaika chenje sasa. Iache. Anakuwa kama ni ustaarabu hivi. Kumbe amelewa. Yaani anahisi kama ni fine. Kumbe anatembea kama ni mjini mahali pa chakula siwezi kula. Yaani anaangalia nguo nipunguzie sana, sio ustaarabu. Anakuwa sio conscious kwenye matumizi, havali tena. Zikiisha anaanza kukumbuka, bwana matumizi. Utu uzima unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnanielewa?
Yes.
Nataka kusema nini? Hela tuiangalieni. Sasa kabla sijaendelea niwafundishe kitu kidogo, alafu niwakimbie niombeni maswali kwa hayo mazungumzo tuliyoongea. Kama kuna maswali. Jumamosi tutakuwa serious kidogo. Wale ambao hawajahudhuria hii sasa tutakuwa tunawaacha. Tutasogea mbele kidogo. Tutaona kipindi kikali, lakini kama kuna swali. Mungu na hela hapo na mtazamo wa kanisa. Ndio.
Yeah.
Karibu mzee.
Ndiyo. Ni neno hilo hilo linalotuambia shimo la maovu yote ni pesa.
Yes. Shina la maovu yote ni fedha. Mithali. Endelea kwa sababu mimi nakutafutia fungu. Mhubiri au ni mhubiri?
Yaani Biblia imeandika yote.
Na fedha ni jawabu la je.
Sasa shida ni namna ya kuyabalance,
Okay.
kwamba sasa niishi kwa lipi ili nitembee katika njia sahihi, lakini yote yameandikwa, uzuri wa pesa na ubaya wa pesa. Hapo ndipo tunapochagua kwamba kumbe amani ni kutokuwa na pesa.
Haya, labda nielezee hilo. Mzee anasema imeandikwa fedha ni chanzo, ni shina la maovu yote.
Yote.
Halafu ikasema fedha ni jawabu ya mambo yote. Sasa msimamo wetu weje? Roho ya unabii. Tutasomea hiki kitu na tutasomea kwa kidogo. Yes.
Mambo ya fedha nyumbani. Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na uangalifu.
Angependa wajifunze kuzuia upotevu wa fedha katika kila jambo.
Inatosha. Chukua muda mrefu watu wakasome hiyo somo. Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na nini na uangalifu. Angependa wazuie upotevu katika fedha katika kila jambo. Yaani wawe na akili na uangalifu, lakini akili hizo anazozungumzia nini? Ni hela. Mimi niulize swali, bila afya unaweza kumtumikia Mungu? Eh? Bila afya unaweza kutenda dhambi? Eh? Mzee, si unanielewa eh? Yaani wewe uwe uko unapumulia oxygen kitandani, utatenda dhambi, ila dhambi haitaonekana kwa sababu dhambi sio tendo, sivyo? Yaani kuzini, kuiba, kupiga, kuua, ile sio dhambi. Nawachanganya. Yale ni matokeo ya dhambi iliyofanyika. Kwa hiyo wakati Hawa ameona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, hata asingetwaa akala, angekuwa ametenda
Dhambi.
Ila matokeo ya zile fikra, matokeo ya ule mtazamo yakampelekea akafanya namna gani? Akachuma. Angetazama maelekezo ya Mungu, angetazama mpango wa Mungu, isingemwelekeza kufanyaje? Kwa hiyo matokeo ndio ni matokeo ni matunda ya dhambi. Kwa hiyo hatuwezi kuona matokeo ya dhambi kwa mtu anayepumulia oxygen yuko kitandani, labda atatukana kuomba. Lakini pia hatuwezi kuona matokeo ya Ukristo wake. Inamaanisha nini? Afya ni chanzo cha mema na afya ni chanzo cha maovu. Kwa hiyo tusiwe na, nimetafuta mfano eh? Kwa hiyo tusiwe na, wapendwa, mzee naona ameleta kama changamoto. Tutafuteni hela na tuwe na nini, alafu tuweze kumhudumia nani? Kumhudumia Yesu. Hoja nyingine? Kingine? Ndio.
Nilikuwa bado
Fika saa 11 kamili naanza kufundisha kitu hapa alafu tunani ndio.
najiuliza kwenye hii pointi ya hii ya kutumia hela kabla hujapata.
Okay.
Inakuwaje na pale naamini kabla hujaifafanua ya kabla hujapata kwamba una pengine labda unaangalia mahitaji yako kwanza, ukiona mahitaji yako ndio uanze kupambana kuitafuta au inakuwaje?
Kutumia hela hujaipata. Okay.
Kabla sijaielewa.
Sawa, sawa. Mwenzio sasa kutumia hela kabla hujaipata. Nafikiri mwingine hii swali liko kwenye hapo ninakutaka ka package nataka niwape baadaye. Mwingine? Mama.
Biblia inasema hivi, ni rahisi, yaani ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nikawaza kwamba huenda ikawa ni rahisi maskini kuingia katika ufalme wa Mungu.
Hapana. Ni vigumu maskini kuingia mbinguni na ni rahisi tajiri kuingia mbinguni. Eh?
Imeandikwa.
Tumesoma mama, wewe hujaona. Wewe hujaona tumesoma.
Yaani nakubaliana kwamba hela ina kazi, yaani inafanya mambo mazuri, iwe ujenzi wa kanisa, maisha ya kila siku ni hela. Lakini tunaongelea labda hao matajiri wakubwa kwamba tajiri ni vigumu kuingia katika ufalme wa nini, ila maskini haikuandikwa.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo yaani ina maana gani labda hiyo hapo sasa?
Asante sana.
Mzee wa kanisa ndio nani hapa? Wewe. Hebu nikuulize swali. Kuna siku umewahi kuja kufanya matangazo, alafu tangazo la kuhitaji hela kwa shilingi kwa mtu? Eh? Hapana. Kuna siku mmewahi kuwa na mkutano, mmekusanyika kanisani. Mlikuwa yaani nguvu iliyotumika kwenye hela ndio nguvu iliyotumika kwenye hali ya kiroho. Yaani kuna siku wewe hapa kanisani kwenye program. Sawa? Kwenye program. Mkija kutafuta hela kwa washiriki, maandalizi mnayofanya kule nyuma, mnavyowajia washiriki, akili mnazotumia ili kupata hela, ndizo hizo hizo nguvu mnazotumia kuwarejesha wale walio nyuma. Niambie, wapi kuna nguvu zaidi? Uwe mkweli.
Kuna nguvu sana kwenye kutafuta hela.
Tafuta hela. Is it right? Eh? Mzee, ndivyo inavyotakiwa.
Hapana,
Kanisani mnatumia nguvu kutafuta hela kuliko kuwarejesha waliorudi nyuma.
wanapaswa warejeshwe kwa nguvu kuliko kutafuta hela.
Unafikiri kwa nini natafutwa hela sana kuliko kurejesha roho?
Mahitaji, hatuna hela,
Ni kwa sababu hatuna hela. Kwa hiyo tunatenda dhambi kwa sababu hatuna hela. Tunaanza kutafuta hela kanisani. Tunaanza kuona wenye hela ndio wana dini kuliko ambao hawana hela. Unanielewa? Okay, mzee wa kanisa. Matoleo ya mwaka 2022 na mwaka 2023 na mwaka 2024 ni kiasi gani ambayo yapo mpaka leo? Eh?
Kuna jibu la moja kwa moja.
Swali. Mwazini yuko wapi? Hajafika. Tuna cash kwenye account. Jamani, si mmesomewa nani budget? Tuna cash, tuna hizo hela za miaka ya nyuma.
hakuna ambazo zipo mzee, ambazo zipo.
Hakuna? Mzee, ndio maana nimesema haya maswali moja ongeza moja ni mbili. Utakatifu wa kujibu hivyo huo sio utakatifu mzee. Kwamba watu zaidi ya 20 tumeshindwa kuweka akiba kabisa. Jengo hapa likija mafuriko yakafumua hapa, tutaanza kuita wengine mitaa ya kule, tusaidieni, unajua tumepata majanga. Upumbavu tu. Nataka nikwambie, msabato akiumwa, tunapotangaza mwenzetu ameumwa, hatutakiwi kuchangisha hela hapa kwenda kumtibu. Tunatakiwa kwenda kumwambia tupe hela ambazo ulitunza, twende tukupeleke hospitali. Ngoja niwasomee wana. Kwa sababu eti tunachanga 2000 2000, 1000 1000, fulani tukamuone hospitali amelazwa. Tunakuja kukupa pole na kukuombea. Kama kuna hitaji linahitajika la hela, tunakwambia hela ziko wapi. Ila tunaambia hiyo sio dini. Pengine leo ungeweza kuwa na akiba ya mali ya kutumia kwa hatari au matukio ya ghafla na kusaidia kazi ya Mungu. Ikiwa ungetumia fedha kiasi kupasavyo. Kila juma anasema fedha uliyojipatia kwa kazi haijatumiwa kwa busara na kwa kiasi, ili kuacha akiba ya kusaidia iwapo utapatwa na magonjwa, jamaa yako isije ikakosa pesa za matumizi unazoleta kuwasaidia. Nimesema? Narudia, utakuwa hujanielewa. Mama anakuja kujibu swali lako. Leo unasema hivi, fedha uliyojipatia kwa kazi haijatumiwa kwa busara na kwa kiasi, ili kuacha akiba ya kuwasaidia jamaa zako watakaokuja. Ikiwa utapatwa na ugonjwa, jamaa yako ikija isije ikakosa pesa za matumizi. Jamani, anayetakiwa kutumia hela ukiwa unaumwa, anayetakiwa kutoa ni nani?
Mgonjwa.
Ndio nini? Tunapoenda kwa ambaye sio msabato, ambaye sio mwana wa nuru, Ndipo tunaenda na hela, lakini tunategemea wana wa nuru wanazo. Halo? Tunategemea wana wa nuru wanazo. Ila chunga, kati ya wana wa nuru yatima wapo, kati ya wana wa nuru wajane wapo, kati ya wana wa nuru maskini wapo. Hao tutawachangia, hao tutaenda kuwahudumia kwa pesa zetu, na hapo tutakuwa tunamgusa Yesu Kristo. Lakini kama unajua wewe kabisa kwamba wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe sio mhitaji, wewe sio yatima, wewe sio mjane, wewe unapaswa tukija kukuona utupe fedha tukuhudumie, tukakununulie dawa. Wakati wewe unashindwa kwenda kununua dawa, unaumwa, tupe hela tukakununulie. Bwana asifiwe. Sasa niende kwa mama. Mama, lile fungu haliko kwenye muktadha wa somo la leo, na lile fungu haliko kwenye muktadha wa utajiri na umaskini wa fedha. Mahali pote, kama umesikia mafungu nimeanza kuyasoma, sikutaka kusoma kina Isaya, kina Sulemani, ingawa Sulemani nimesoma kidogo. Nitaka kumsikiza Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu ndiye aliyezungumza hiyo kauli. Yesu mwenyewe ndiye anasema nitagawa kondoo na mbuzi, na kondoo ni hao waliofanya hivi waitumia, na ndiye aliyetoa ule mfano. Tuko pamoja? Huo ndio mtazamo sahihi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuwa na hela ni kama kuwa na afya. Huwezi kusema kuwa na afya kwa sababu mtu akiwa wale watu, kuna watu wanajiuza jamani. Si hata Mbeya kuna watu wanajiuza mahali fulani hivi. Ukienda unawakuta wamekaa hivi, wakiwa wanaumwa wanaweza kwenda. Kwa hiyo tuseme wana afya ndio maana wameenda pale watu wanyime afya. Kwa mtu akiwa na hela afu anafanya mabaya, si yeye tu. Kuna maskini hawajatenda mabaya kwa sababu hawajapata hela, na hao mbinguni hawataenda. Kwa sababu ni wabaya, ila ubaya wao haujaonekana kwa sababu hawana hela. Hivi mnaelewa?
Koje, hebu rudia kidogo.
Yaani kuna watu hawana hela. Kwa kuwa hawana hela, ule ubaya wao hawajaudhihirisha, ila ni wabaya.
Kana kwamba kama angekuwa na fedha sasa tungeona matokeo ya
Yes, tungeona walivyo.
na mbinguni hawataenda.
Waovu hawataenda. Hivi waovu wanaenda hivi? Ambao hawaendi mbinguni ni waliotenda dhambi au ni wadhambi?
Dhambi.
Eh? Nendeni mkasome, naacha homework, sawa eh? Tukaidadavue vizuri hiyo. Sasa naomba nifanye kitu kimoja. Blaza anaeleza kitu hapa, naomba niangalie. Ndiposa huyu mtu anaitwa John. Kuna John hapa? Hayupo. Huyu mtu anaitwa John. John anatakiwa aende wapi? Ungekuwa wewe ungeelekea wapi? Ah, nikuache wewe. Nani mwingine? Mtu wa Nzovwe, ungeelekea wapi? Kwenye fedha. Huyu angekuwa anaenda huko. Sio? Haya.
Ambao wangeelekea ziliko fedha. Yaani fedha ziko upande wa huko. Ambao wangeelekea ziko fedha kila nani? Onyesha mikono. Ambao wangeelekea iliko kazi. Faulu. Haya, tuone matokeo. Ambaye anaelekea iliko fedha matokeo yake yanakuwa nini?
Si anaenda kupata fedha.
Anaenda kwenda kwenye fedha, anaenda kupata fedha.
Nasema matokeo yake ni mazuri, si anaenda kupata fedha.
Okay. Na anaenda kwenye kazi?
Naomba niseme hapo, anaenda kwenye fedha, matokeo yake ni mabaya. Maana anaenda kwenye fedha, unajua anaenda kufanya kitu gani? Anaenda kwenye kazi, matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Maana anaenda kufanya kazi aweze kupata fedha.
Sio kweli. Sio. Yaani tumia ubongo, jirahisishe kwanza.
Mimi nijaribu kwa haraka haraka, anayeenda kwenye fedha tunasema huyo atakuwa loser, maana yake hata kama akiwa na hiyo hela hatakuwa na mifereji ya kuzalisha hela, baada yake atakuwa ni spend, yani anatumia hela zaidi kuliko kuingiza.
Naomba tufafanue mtihani, yaani ataenda huku matokeo yake yatakuwa nini na ataenda huku matokeo yatakuwa nini? Kwa nini? Hapa ndipo kwenye mtihani. Hichi kitu kimewanyima watu uvumilivu. Anayezitaka fedha atazipoteza, anayezipoteza fedha atazipata. Ngoja nitoe mfano. Ukitoka hapa unaenda huku, hii mshale itaanza kufanya namna gani? Si huku kutaanza kuinama, yaani huku kutakuwa kuzito zaidi. Kukiwa kuzito zaidi, fedha itateremka zaidi kuelekea chini kwa spidi kuliko wewe. Hello? Alafu fedha ikienda, utaenda utaanguka na kazi zitakuja zitakufunika. Bwana asifiwe. Ila ukiwa unakuja huku, fedha zitakuwa zinabenuka zidondokee unakoenda. Hichi kitu kinamaanisha nini? Umepewa kazi kufanya kazi. Sasa unaenda kufanya kazi. Sio? Ukienda kufanya kazi ili upate hela, utazipoteza. Ukienda kufanya kazi ili kazi kupatie hela, utazipata. Kwa hiyo anayejali, Yesu alisemaje? Alisemaje Yesu? Anayetaka akiutaka anayenipenda kuliko ataupoteza uhai wake, ataupoteza. Kuna kitu amekisema Yesu pale. Mbona kama unakuwa kama msomi?
Connect dot. Kusoma tunasoma ila ku connect dot.
Connect dot. Waliotaka uzima wa milele nafikiri wataupoteza uhai wao. Wanaotaka uzima wao wataupoteza uzima wa milele. Sivyo eh? Kama nimeconnect vizuri. Sio eh? Ndio maana anayezitaka hela atazipoteza. Ukiwa unaenda kufanya kazi ili kazi kupatie hela utazipata. Ukienda kufanya kazi ili upate hela utazipoteza. Ndio maana huyu anayeelekea huku anataka hela, hii mshale utabendi, kazi itakuja juu, hela zitaendelea kuporomoka kwenda mbali, hataweza kuzifikia. Wakianza kuserereka hapa, huyu akianza ni sawasawa na jiwe moja ikawa jiwe lile hapa. Ukiachia gravity itakayokwenda lile halitakutwa la mbele. Ila akija huku, hii kazi itabinua hizi hela zitakuja zitamwagikia kwake. Kwa hiyo ukimwambia mtu ajenge hili jengo ili mpe hela, akifikiri hili jengo hii kazi ndio inayompa hela, atajenga kwa ubora hili jengo sababu ndio linalompa hela.
Lakini akifikiri anataka hela, atajenga bila ubora, apate hizo hela, na kesho hataitwa tena. Na kazi yake haitamtangaza mahali popote. Kwa hiyo kazi itakuwa imekoma kumpa hela, na yeye alikuwa anaenda kuchukua hela. Mnanielewa? Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo nendeni mkafanye kila linalowezekana, kazi ziwapatie hela. Sio mwende kufanya kazi ili nataka hela. Msitake hela kwenye kazi, muitake kazi wape hela. Kiswahili si kama kazi. Vikazi.
Fafanua. Unaweza ukajikuta umeongea kauli inayofanana.
Na?
Lazima uende usio kama umeongea kauli inayofanana. Hebu fafanua hii.
Wewe.
Sababu the aim of kazi ni pesa. Sasa hiyo iweke vizuri.
Sawa.
Huenda wengine wanaweza kuuliza maswali.
Sawa. Yaani kwa hivi ndipo tumekuambia, tumekubaliana ukapalilie mahindi. Tumekubaliana heka 50,000. Sawa. Mtu anayefikiri anataka hela ili apalilie mahindi anaweza akachukua udongo wa pale akafukia wa hapa. Bwana shamba akija ataona imepaliliwa shamba haijapaliliwa, atampa ile 50,000. Baada ya siku mbili tatu matokeo yatakuwa nini? Kwa hiyo huyo alikuwa anataka hela. Ambaye anataka hela ila anataka hela kutoka kwenye kazi, huyo alikuwa anaitaka hela. Mwajiri, kazi, mwajiriwa. Anayemlipa mwajiriwa ni nani? Eh? Anayemlipa mwajiriwa ni nani?
Mwajiri.
Mwajiri. Ndio hicho tunachokosea sasa.
Yaani kazi inapaswa kumlipa.
Absolutely. Ukilipwa na huyu huna unapoweza kufika, utakufa maskini tu. Kwamba unalipwa nyingi, kwamba unalipwa kidogo. Wewe unakuwa na yaani wewe sio, yaani ni mashine, sio mtu, kwa sababu unalipwa na nani? Na bosi. Ukilipwa na kazi, you are now leader.
Nakuelewa sana. Ila sijui kama wanakuelewa.
Hujui kama wanakuelewa. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Kwamba chochote unachokifanya, Biblia inasema ukifanye kwa nguvu, kwa maana huko kuzimu uendako hakuna nini? Hakuna kazi. Kwa ukifanya kwa nguvu kitakuletea matokeo. Tunataka matokeo ya kazi ya kupe hela. Kwa utafanya kwa ubora, yule ndio bosi wako, hizo ndio hela. Ukifanya kwa ubora ukaondoka, zenyewe zitakupa hela. Sasa nawaambia mtihani mwingine. Nafikiri Wakolosai 3:23. Niwaambie kitu kingine cha ajabu. Wakolosai 3:23. Ngoja nisome 3:23. Mimi pia nalitafuta hapa, sina wakarau sana.
Wakolosai 3:21.
Nasema 23.
Ninyi akina baba.
Hapana.
23. 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Absolutely.
Mnamtumikia Bwana.
Komea tu hapo. Wewe umeambiwa lolote unalolifanya ulifanye kama unalifanya kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa maana utapokea urithi kwa nani? Sasa wewe umeambiwa ukalime shamba, unalima ovyo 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 ovyo, unapata hela unaondoka. Unalima lima lingine ovyo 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 ovyo, unapata kwa sababu sio la kwako. Mungu hakupi ujira, ndio ile hela unakuwa ni sawa sawa na kuvaa koti ambalo lile koti halikupi joto. Hata mtakula mtashiba. Lakini unaweza kuwa umefanya kazi ya milioni 10 ukaifanya kwa ubora. Mimi niwasimulie tu, very simple. Na niwaambie kitu kimoja. Kuna mtu aliwahi kunipa kazi ya zaidi ya milioni 6 na alinipa kwa 1,500,000. Ni msabato mwenzetu, ni mtu mkubwa, kanipa kazi hiyo nikafanya. Nilifanya ile kazi vizuri kwa moyo wangu wote. Nilikuwa najua alivyonionea, nilikuwa natamani kumwambia, lakini nikasema nikimwambia napata nini? Nikimpuuza napata nini? Kwa heshima yangu ilibaki kuwa pale pale kwake. Na alipokanipa kazi nyingine nilifanya. Matokeo yake alikuja kuniunganisha kazi ambayo ilinilipa mara kumi, mara kumi, mara dufu zaidi. Yeye mwenyewe ndiye alitumika kuniunganisha. Yaani yeye mwenyewe ndiye akasema huyu ni mzuri sana huyu. Huyu ni mzuri sana. Mimi yaani usione hivi, mimi huyu ndio ameniokoa. Kule nikaenda kufanya kazi ya milioni 5 nikapata 50. Yaani sasa hapo tunasema Bwana, lakini ningesema yaani mimi amenifanyia hivi na mimi nafanya jeuri hii. Fanya kama unafanya kwa Mungu. Na Mungu atakulipa. Lolote unaopaswa kulifanya ulifanye kwa nguvu, kwa sababu huko kuzimu hakuna kazi. Wewe unashona swali imekaa hivi, hata kama umelipwa vibaya, wewe ishone nguo mpaka mseme umeshona wapi hii? Jamani, tunaelewana vizuri? Ukishamwambia mtu uje kuchukua Jumanne, umemwambia Yesu. Ikifika Jumanne hujashona, unatakiwa kujichimbia shimo ujifukie. Si kama naeleweka? Ndio maana ya uumbaji. Sasa muda wetu kwenda jibu swali la lazima hapa, bado dakika 12. Nirudie swali.
Nilikuwa nimeuliza kutumia hela kabla haijapatikana.
Yes, ndio matumizi sahihi.
Nikawa najiuliza
Kutumia hela baada ya kupatikana, wewe ni mbuzi. Mbuzi ndio zinatumia hela baada ya hela kupatikana. Kondoo zinatumia hela kabla haijapatikana. Tuko pamoja? Naanza. Kama nianze kwa maswali. Uliouliza si ni wewe? Naomba nianze na wewe. Ngoja niandike kwanza. Nakusubiri uandike. Naanza na wewe. Mwaka 2030 utakuwepo? Eh? Umesikia? Hajui una miaka mingapi? 25. 2030 ukiwepo ina maana utakuwa na miaka 30, sio? Kwa wewe hujui kama utafikisha miaka 30. Na hujui kama utakuwepo 2030. Unafikiri unaweza ukapanga mipango 2030? Unapangaje wakati unajua utakuwepo? Unapangaje? Haya, kesho utakuwepo? Kesho hajui kama atakuwepo. Na kwa kuwa Hajui kesho kama atakuwepo. Hawezi kuipanga kesho na kuitumia kesho leo. Kumbe kesho inatakiwa itumike leo. Sio saa moja ukiamka unakuwa manyoka ametoka kwenye shimo afu yeye kulia, yeye kushoto, yeye yaani unaanza kuangalia wapi niende. Unatakiwa ukiwa kwenye shimo ujue nikishachomoza ninakoelekea ni upande huu. Kwa you have to spend tomorrow today. Utumie muda wa kesho leo, utumie hela za kesho leo, utumie afya yako ya kesho leo, kila kitu ukitumia. Kesho ikifika ni utekelezaji. 2030 kwa sababu hujui kama utakuwepo au hautakuwepo. Kwa hiyo utakuwa wewe unaishi 2030 itafika kama vile imekushtukiza hivi kama mwizi. 2030 hii hapa. Unasema uchaguzi, uchaguzi. Mbona uchaguzi kama ulikuwa juzi, uchaguzi ulikuwa juzi. Kumbe ni miaka 5. Unaanza kuambia viongozi wa serikali, mmefanya nini? Anza wewe kwanza, ujiambie miaka 5 umefanya nini? Kabla hujatoa kibanzi boriti kwenye jicho la mwenzio, angalia kibanzi kwa kwenye jicho lako. Basi unaweza kunielewa? Wewe unatakiwa kujua mwenzenu ni mwezi uliopita nilikuwa ninaandika, ili nalisema tu, nilikuwa ninaandika bajeti ya ardhi ninayopaswa kuwa nayo mwaka 2120. Miaka 100 baadaye, kwamba niwe nimefikia lengo hili. Miaka 300 baadaye niwe nimefikia lengo hili. Unapanga. Kwa sababu mtu mwenye busara huwaachia urithi wana wa wanawe. Kwani hilo fungu lina maana gani? Mzee, Colgate tunatumia? Tangu umezaliwa tunatumia Colgate? Ile kampuni ilianza lini?
Nilikuta.
Ilianza mwaka 1800. Na Colgate ni mtu, ndio familia. Huyo mtu mpaka leo hasaidii wagonjwa.
Saidia.
Amekufa lakini anafanya gani? Ananena. Mpaka leo. Angalia Colgate inavyotoa misaada. Lakini aliyeanzisha alishalala. Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana.
No.
Eh?
Huwa tunasema hivi.
Unajua eh? Sikiliza. Nimesema matendo ni matokeo. Kwa matokeo yataendelea kufuata mpaka kaburini. Kama ni maovu, wewe ulizalisha zalisha watoto, wewe uliamua kuacha watu. Kwa mfano hapa tunaweza kuwa tumejenga hapa kanisa, hamna, unakuta kanisa lingine eneo liko hivi, ukubwa uko hivi, sawa, wamejenga kanisa liko hivi, hamna sehemu ya watoto. Wale watoto wanapokuja, watoto wanazaliwa wanakuja, wanaanza kuhangaika, wanaanza kubomoa za watu. Wale waliotangulia matendo yanawafuata machozi yetu. Kwa hata uovu unakufuata. Naomba ukasi, nataka kuongea kitu. Tunapaswa kwa nani? Brother, 2050 utakuwepo.
Amina.
Iingize kwenye ratiba, jua unatakiwa ufanye nini. Kasivyo utazaa kwa ajali, utaoa kwa ajali, utaulizwa kwa nini umezaa, hujui kwa nini, unasema ni kujaza dunia. Sasa wakati naendelea kujibu swali lako, unatumiaje kesho? Kwa mfano, wewe Sabato mchana nitafundisha bajeti fulani.
Sitafundisha budget plan ya matumizi ya nyumbani. Nitafundisha budget plan ya miradi. Nikumbushe hiyo kesho mchana kabla sijafika. Ni hivi. Kwa hicho kitu mtakipata kesho. Ila ni hivi. Leo nifundishe nyumbani. Kwa mfano, wewe una watoto wangapi wanakula?
Tatu.
Watatu na mke wako, sio? Nilikuwa namuuliza huyu kwamba atakula lita ngapi? Anatakiwa aanze kuandaa, ajue kwamba mchele nitatumia kilo ngapi kwa mwaka. Anatakiwa ajue mafuta nitatumia lita ngapi kwa mwaka. Anatakiwa ajue maharage nitatumia kiasi gani kwa mwaka. Ajue kila kitu, na alitakiwa kujua hilo mwaka jana. Sawa? Akijua hilo mwaka jana, atengeneze bajeti kwa mujibu wa familia yake, aweke na viatu. Kwa mfano, kwa wiki unapika mchele mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa wiki wanapika mchele mara tatu. Kwa hiyo kwa mwaka unazidisha mara 52, sio? Mkosa shika calculator.
156.
100. Kwa hiyo anapika mchele mara 150 na ngapi? Na sita. Sawa? Sasa pengine akaamua mwakani apike ugali unapika mara ngapi?
Ugali sio mpenzi sana kwa sababu nakulaga viazi na ndizi na wali hapo.
Ugali sio pesa sana. Okay, nitaka kusema kitu hapa. Wale wanaokula ugali, ugali ina wanga nyingi kuliko mchele. Unakuta ndani wote ni wanene, alafu jioni mnasonga ugali. Watu kutengeneza budget, tutengeneze budget ya according. Sawa? Sasa mara 52, yeye anatakiwa ajue kwa akipika mara moja anapika kilo ngapi? Sio? Kilo ngapi kwa mfano zinakutosha na familia yako?
Kwenye kilo sio sana sana
Mbeya tunatumia ndonya.
Ndoo.
Sawa sawa.
Ndonya ngapi?
Napika ndonya tatu.
Ndonya tatu. Kwa hiyo unazidisha hii mara tatu kujua kwa mwaka anahitaji ndonya ngapi?
Ndonya moja ni almost kama kilo 1.5.
Kilo 1.5. Kwa tuweke tu kwa ndonya mara tatu. 3 mara 6 18. 3 mara 5 ile pale 460.
468.
Kwa hiyo yeye anahitaji ndonya 468. Gawanya kwa 30 unapata ngapi?
Napata 15.6.
Ngapi? 15.
9.6.
15.6. Kwa hiyo anahitaji debe ngapi?
15.
Actually 6.
Debe 16. Sasa tukasema huyu mtu debe 16 aamue kusema mimi nitaweka debe 25 ndani. Anatakiwa kununua lini? Haitakiwa kununua kiangazi cha mwaka jana, aanze kutumia Januari mpaka Januari mpaka Disemba hii. Sasa hivi sio kwamba anaenda kununua chakula kwa sababu hana chakula. Ananunua chakula sasa hizi ni wakati wa mavuno. Chakula kuanzia Januari 2026 mpaka Disemba 2026 anakinunua mwezi.
Sure.
Anaenda Sumbawanga, ananunua mpunga mzuri, anaweka ndani. Anakuja kwenye mafuta. Mafuta unatumia kiasi gani?
Sasa hapo kwenye mafuta ndani huwa nanunua tu, kwa sijui hata kwa mwezi natumia kiasi gani.
Umeona? Umeona upumbavu tulionao? Sasa uache kusema wewe ni baba pale nyumbani, kuamua kwa wewe fanya hivi mimi baba. Baba huelewi, yaani unaswaga watu kama mbuzi kote wanakoenda. No. Unatakiwa kujua. Tuseme unatumia lita 3 kwa wiki, utazidisha mara 52 tena, utapata 156. Sio? Kwa hiyo utahitaji lita hizi. Utajua nikichuja alizeti zinatoa lita ngapi, utaweka. Kwa utakokotoa kila kitu. Kwa hiyo unapojenga nyumba, store ni lazima, kwa sababu kula ni lazima.
Unanunua unaweka, unanunua unaweka, unanunua unaweka, unanunua unaweka, unanunua unaweka. Wewe utatumia gharama kidogo kuishi kuliko mtu mwingine. Ikipanda bei haikuhusu. Ikishuka bei haikuhusu. Wewe unasubiri muda wa kununua. Na vingine pengine unalima kwa unapaki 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 unapaki. Unakuta msabato anakimbia kwenda kununua mafuta, nipimie 200. Wewe acha kuja kuimba tumekuja sabato. Mchele nipe 500. Uko there. Serious. Serious. Kabisa. Blaza, unaweka ngapi? Kuna shamba hata ploti moja, hata moja. Lini utakuwa na eka mbili? Usipange sasa. Kama hujui sasa. Umeona eh? Lini utakuwa tajiri? Hujui. Yaani hajui atakuwa tajiri lini. Angekuwa anajua ningesema utajiri wa level gani, pengine hata hajui. Sasa inaweza yaani Mungu anakuleteaje hata wewe uko tayari wala hutaki, anakuleteaje? Dakika nne zimeshapita eh? Ngoja niwatafutie fungu moja hapa nimelisahau. Lakini naamini hebu Habakuki 2:2. Anayepata
Habakuki 2 mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama mwandiko.
Na nitafutia fungu, lakini you have to write your dream iwe wazi, hata wewe upitie mfumo. Kwa hiyo nini nataka niwaambie jioni ya leo? Kila mtu akatengeneze malengo, na hayo malengo amkabidhi Yesu. Isaya anasema njoo tusemezane, sema mambo yako nikupe haki yako. Eleza mambo yako, njoo tusemezane. Wewe unaenda kusemezana naye nini? Dhambi, dhambi. Wewe ukipiga magoti, dhambi, dhambi. Wewe ukipiga magoti, dhambi, dhambi. Wewe ukipiga magoti, dhambi, dhambi. Hakuna mwanadamu anayeishi bila kutenda dhambi hata mmoja. Anaishia kusema hivyo. Wewe unasemaje? Lakini Isaya, nafikiri Isaya 23, nafikiri 43. Isaya 43. Sio?
43:26. Isaya 43 mstari wa 26.
Anasema, unikumbushe na tuhojiane,
Unikumbushe na tuhojiane.
eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Blaza, wewe hujui. Hata 2030 utakuwepo hujui. Utakuwa tajiri hujui. Utakuwa na shamba hujui. Utakumbusha nini? Kwamba Mungu niliongea uongo siku hii, ili nitoe haki. Ndio utakao kunakumbusha. Au unafikia naongelea dhambi hapa? Eh? Hebu tusome tena, soma tena. Hapa nafikiri wanaongelea dhambi. Unajua tukifika mbinguni, nampenda Pastor Mbaga anasema tukifika tutashangaa tulioandaliwa ambapo hatukuyafurahia ni mengi kuliko tuliyoyapata. And I'm sure mimi katika surprise ambayo najua mbinguni tutaikuta ni hii, na watu wengine wanaweza wakazimia kama kutoka kuzimia, kuwaona waliofika na ambao hawajafika. Kwa kweli kitu ni surprise. Unajua kuna watu, huyu anatenda dhambi, huyu haendi mbinguni, wewe mbingu ya kwako.
26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako Upate kupewa haki yako. Sasa wewe hujaandika, huna malengo. Sasa unahojiana na Mungu nini? Malaika waje wakutokee, wana ajenda, una ajenda gani kubwa? Yaani wewe mpaka mbinguni wakae kikao kusema unajua mwaka huu fulani anataka kulima eka 100 na hana eka na shetani amemtegea mtego pale, watu wake wataumwa, sasa tunafanyaje? Sasa haieleweki yaani wewe. Hivi mnaelewa watu wangu? Yaani shetani amekupangia mitego. Sasa wanasema wanaitegua mitego kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unataka Mungu uishi mpaka 2030 uwepo kwa sababu gani? Mpaka 2100 uwepo kwa sababu gani uwepo? Yaani ajali imetokea, Mungu akuponye wewe kwa sababu gani? Yaani wewe unajua tukitaka kuondoa hizi nguzo ni kwa sababu zimeshikilia hili paa tusiloe. Lakini hichi tunaweza tukakiondoa hichi kifimbo hichi na tusipate shida. Sasa wewe tukubakishe kwa sababu gani? Nini bado hujafanya? Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Twendeni tukatengeneze. Swali la mwisho, mimi nimemaliza.